Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, mimi kwa jina naitwa Tamimu Hamadi Kambona, ndiye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Nichukue fursa hii kwanza kukushukuru na kukupongeza wewe kwa maamuzi thabiti uliyoyafanya ya kuamua shughuli hii ya Maulid na maendeleo ifanyike katika wilaya hii ya Chunya, hasa katika eneo hili la Matundasi. Sisi kama uongozi wa wilaya tunashukuru sana kwa kutupa jukumu hili, na nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba jukumu hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kufanikiwa huku kumetokana na mshikamano ambao viongozi wetu wa dini wamekuwa pia wakishirikiana na sisi viongozi wa serikali. Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, yapo maombi yaliyotolewa hapa, na mimi kama nilivyokuambia na nimemwambia Mheshimiwa diwani, bahati nzuri tuko naye hapa, twende tukayafanyie kazi maombi haya, na sio kwa hapa tu Matundasi, nazungumzia kwa maana ya wilaya ya Chunya yote kwa ujumla. Pale kwenye maeneo yetu, kwenye vijiji vyetu ambapo kuna changamoto za viongozi wetu wa dini wakihitaji maeneo, mimi niko tayari kuwapa ushirikiano wa 100% ili kuweza kuhakikisha tunatatua tatizo au mahitaji yao. Na hili tunalisema ni kwa dini zote, waumini wote wale wenye mahitaji hayo, na kama nafasi inaruhusu tuko tayari kuwafanyia hivyo, na pasipo kuwaumiza kwa gharama zile ambazo wanazitarajia kama zingetokea. Mheshimiwa Shehe wetu, niwaombe pia wazazi, kumekuwa na tabia za ukatili wa watoto, ukatili unaofanywa na wazazi kwa watoto, na ukatili huu umegawanyika katika makundi mbalimbali. Wengi wanajua kwamba ukatili ni kumpiga labda mtoto, kumnyanyasa mtoto, lakini si hayo tu. Hata mtoto unapomnyima haki yake ya msingi, huo pia ni ukatili. Sasa kama tunahubiri dini, lazima tuyaangalie na mambo haya pia. Lakini pia kwa wazazi, tumefika muda wa kuandikisha watoto wetu kwa ajili ya kwenda kuanza darasa la kwanza na darasa la awali. Tujitahidi sana kuhakikisha watoto wetu tunawaandikisha ili waende wakapate elimu.